Tukiachana na hayo, Wakenya wameonekana kushabikia hatua ya serikali kubatilisha notisi ya gazeti rasmi iliyotolewa tarehe 7 mwezi huu ambayo ilikuwa imetangaza ada mpya za vyeti vya kitaifa ikiwemo vitambulisho, vyeti vya kuzaliwa na mingineyo. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiang'ani anatuarifu kwa kina.
Serikali ilifuta notisi ya gazeti la Novemba tarehe 7 kuhusu mabadiliko ya ada ambapo ada za nyaraka muhimu zilipaswa kuongezwa kwa kuwa mahakama ilikuwa inataja shauri hilo ili kuthibitisha ufuasi wa mashtaka muhimu. Waziri Kithure Kindiki alibatilisha mabadiliko hayo jana yanayohusiana na kuongezwa kwa malipo ya huduma, huku malipo mapya ya watoto wa Kenya waliozaliwa nje ya Kenya yalipungua kutoka milioni 1 hadi 750,000.
Na habari ya watoto kuzaliwa nje. Leo mimi na familia yangu nje. Nimekuja Kenya. Unanitaji 750,000. What for? Na je, mnyazaliwa msituni huko, penye mlokotwa msituni huko watachajiwa ngapi?
Pasipoti zenye kurasa 66 zitabakia 12,500 kutoka 7,500, kurasa 50 kugharimu 9,500 kutoka 6,000, usajili wa vitambulisho kugharimu shilingi 300 kutoka 1,000 iliyowekwa kutoka shilingi 100 ya zamani, usajili wa vyeti vya kuzaliwa itagharimu shilingi 200 kutoka shilingi 50, huku cheti cha kifo ikigharimu shilingi 200 katika usajili wake, ambapo imeweza kubakia hivyo hivyo ambavyo iliahidiwa, huku baadhi ya wakazi wakitoa malalamishi yao kuhusu swala hilo.
Pia hiyo mambo hawataki kupea watu pesa, sababu watu hawana pesa, watu wanang'ang'ana kusema kulipisha, sioni kama inaingia.
Kindiki pia alisema kuwa tozo mpya zitaanza kutumika Januari tarehe 1 mwaka ujao. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, ni Elizabeth Kisiang'ani.